Baada ya mapumziko mafupi tumerejea hapa kuendelea kuzungumza michezo. Kwa sasa hivi tuwaangalie wasichana ambapo michuano ya ngao ya jamii nusu fainali hizi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu kwa upande wa wasichana inakwenda kuanza rasmi leo. Jana tuliwazungumza sana Simba Queens pamoja na Yanga Princess ambao wao watacheza leo, lakini pia JKT Queens dhidi ya Ceasiaa Queens na wao vile vile watacheza mapema, mchezo ambao utachezwa saa 7 kamili katika uwanja wa Azam Complex. Na nikukumbushe kwamba katika mchezo wa JKT Queens dhidi ya Ceasiaa Queens lazima patikane mmoja ambaye atakwenda hatua ya fainali na atacheza na kati ya Simba Queens ama Yanga Princess, kulinganisha na kile ambacho kitapatikana kwenye dakika 90 za mchezo ambao utachezwa hapo baadaye baada ya mchezo huo wa mapema kuweza kutamatika. Musa Mtewele, tuliwazungumza jana Simba Queens na Yanga Princess baada ya kusikia kauli ya makocha ya timu zote mbili, Edna Lema Mourinho kwa upande wa Yanga Princess, lakini Musa Hassan Mgosi kwa upande wa Simba Queens, kile ambacho alikizungumza. Na Musa Hassan Mgosi kwa upande wao alisema mara kadhaa Yanga Princess wao ndo wana vya kujifunza kutoka kwa Simba Queens, wao hawana la kujifunza especially kwenye swala zima la usajili. Wao wameanza kitambo kweli kweli. Wananchi Young Africans kwa upande wa kina dada ndio kama wanaamka usingizini hivi sasa. Je, yaliyosema na ukweli? Tusubiri hapo baadaye takwenda kusikia ama takwenda kuona mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Kwa sasa hivi tutazame mchezo huu wa JKT Queens dhidi ya Ceasiaa Queens. Kipi ambacho nakiona Musa, ukilinganisha pia na JKT Queens? Mara kadhaa tunafahamu shughuli yao si ndogo. Ukizungumza ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wasichana, huwezi kuacha kumzungumza JKT Queens, huwezi kumwacha kumzungumza Simba Queens. Tunafahamu pia hata michuano ya nje ya mipaka ya Tanzania, timu hizi mbili mara kadhaa ndizo ambazo zimekwenda kutuwakilisha huko. Vipi leo Ceasiaa Queens anachomoka? Anachomoka chomokaje? Nipe tathmini yako.
Kama ambavyo tunajua kwamba leo ndo mwanzo ama ufunguzi wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, JKT Queens dhidi ya Ceasiaa majira ya saa 7 kwenye uwanja wa KMC Stadium pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao hautakuwa mwepesi, lakini kuna namna ambavyo Esther Chabuluma na mabinti zake ambavyo watakuwa wamejiandaa ndivyo ambavyo wataufanya mchezo uwe mwepesi, kwa sababu we all know quality ya JKT Queens. Yes, ni moja kati ya timu ambazo zilisha set standard yao. Unajua tunavyozungumzia giant teams kwa upande wa wanawake nchini kwetu Tanzania, hatuwezi kuacha kuitaja JKT Queens. Kwa hiyo lazima tuwape respect hiyo, lazima tuwape hiyo heshima, na ndio maana ni moja kati ya timu ambazo zinaaminika na hata kwenye majumuisho ya kikosi cha timu ya taifa cha wanawake, iwe ni Serengeti Girls au ama iwe ni Twiga Stars, bado utakuta asilimia kubwa wachezaji wanatoka kwenye kikosi cha JKT Queens.
Kabisa.
Ni kwa sababu pia wamejaliwa kuwa na national team material players. Na wazungumzia mtu kama Joyce Lema, moja kati ya kiungo mzuri sana ambaye anapatikana kwenye kikosi cha JKT Queens. Lakini pia tunamzungumzia mtu kama Nadia Tabas, Zulfa Makao. Nadia Tabas yeye ndo goalkeeper bora ama ndo goalkeeper namba moja kwenye kikosi cha timu ya taifa Twiga Stars. Tunamuona yuko kwenye kikosi cha JKT Queens. Sio jambo rahisi, na ambao wamewahi kumfuatilia Nadia Tabas watagundua ubora ambao yuko nao. Ni moja kati ya magolkeepers ambao wamekuwa na top performance licha ya kwamba hivi vilabu vimekuwa vikichukua pia makipa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Naizungumzia club kama Yanga, Simba, Fountain Gate Princess, Ceasiaa, zote zimefanya sajili kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini bado hawa magolikipa ambao waisha kuja kutoka nje ya mipaka ya Tanzania hawajawahi kubeat performance ama uwezo wa Nadia Tabas kutoka JKT Queens. Kwa hiyo nikiangalia naiona JKT Queens ambayo inaweza kuwa ni imara zaidi kuliko Ceasiaa, kwa sababu tukiangalia namna ambavyo walikuwa na pre-season, JKT Queens walikuwa na pre-season ambayo ilikuwa ni nzuri, walianza kufanya maandalizi wao kwa wao, lakini pia wana wachezaji wengi ambao kwenye timu za taifa.
Kabisa.
Kwa hiyo once wachezaji wanaenda kwenye timu za taifa, kuna ile match fitness level inakuwa inaongezeka tofauti na ambavyo Ceasiaa wako na wachezaji wengi ambao sio national team player class. Kwa hiyo kuna namna ambavyo JKT Tanzania, I mean JKT Queens wanaingia kama favorite team, then Ceasiaa wanaingia kama underdog kwenye mchezo wa leo wa kwanza ngao ya jamii. Lakini pia nikirejea Ceasiaa haimaanishi kwamba wao hawakuwa na pre-season, walikuwa na pre-season. Nakumbuka walienda mkoani Ruvuma, wilayani Songea wakacheza baadhi ya michezo, wakaenda Njombe wakacheza baadhi ya michezo. Yes, kuna namna ambavyo na wenyewe walikuwa wanajaribu kujiestablish katika ukubwa, na well and good, lazima tuwapongeze pia viongozi wa Ceasiaa namna ambavyo wamekuwa na investment kubwa sana, licha ya kwamba wamekuwa na wachezaji wengi wazuri wenye umri mdogo, walikuwa na scouting nzuri. Msimu huu Wameondokewa na wachezaji almost wanne ambao walikuwa ni first 11 players, yani kwa maana kwenye kile kikosi cha kwanza huwezi kuwakosa, lakini wameondoka. Wengine wameenda kuifeed JKT Queens, wengine wameenda kuifeed Simba Queens, wengine wameenda kuifeed Fountain Gate na wengine wameenda kuifeed timu nyingine. Kwa ukiangalia hao mazingira unaona kwamba Ceasiaa Queens walishajiestablish kwenye kuidentify vipaji, yani wameshajiestablish kwenye kuvumbua vipaji na wana scouting timu nzuri, na ndio maana hata msimu huu wameweza kuondokewa na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri msimu uliopita. Kwa hiyo tayari hiyo inatoa tafsiri kwamba kama imefanya pia ile ile scouting nzuri ambayo alifanya msimu uliopita, hata kwenye michezo ya leo tutashuhudia ubora kutoka kwa hawa wachezaji wa Ceasiaa Queens, na tunaweza tukashuhudia mchezo mzuri ambao utatoa ushindani. Nikiangalia kwa upande wa JKT Queens kwa namna ambavyo kuna wachezaji wenye experience kina Stumai Abdalla, mtu kama Joyce Lema, mtu kama Krista Bahela kwenye eneo la ulinzi, mtu kama Mwaipaja, mtu kama Zena Hamis. Ukiangalia unaiona JKT Queens ambayo haitakuwa nyepesi hata kidogo. Kuna Jamila Rajab naye yuko na performance nzuri, Winfrida Gerard. Yani ukiangalia JKT Queens unaiona Twiga Stars hii hapa, unaiona timu ya taifa hii hapa, unaona Serengeti Girls hao hapa, kwa sababu hata kuna national team ya mabinti hizi under 17, Jamila Rajab nadhani ndo nahodha. Kwa hiyo ukiangalia unaiona ni timu ambayo ime comprise, yani ina muunganiko ama ina mjumuisho wa wachezaji ambao wanaenda kuhudumu kwenye timu ya taifa. Mbali na hapo, ana coach mwenye experience, coach ambaye anachowafundisha anawapa reference kwamba mimi nilifanya makubwa, kwa sababu tunakumbuka AFCON ya mwisho ya timu yetu ya taifa kucheza nadhani ile ambayo ilifanyika South Africa. Esther Chaburuma alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kikosi, yeye na kina Sofia Mwasikili, kina Asha kina Mwalala, waliunda kikosi kile ambacho kilicheza AFCON ambayo ilifanyika South Africa. Kwa ukiangalia hao mazingira unaendelea kuiona JKT Queens wana faida zaidi kuliko Ceasiaa. Kwa hiyo kitakachotokea ni namna ambavyo Ceasiaa watakuwa wamejiandaa kwa ubora kwenda kubeat ama kwenda ku outshine ubora mkubwa ambao JKT Queens wako nao. Kwa hiyo ni namna ambavyo pia walimu wa upande wa Ceasiaa watakuwa wamekuja na plani nzuri ama approach nzuri kwenda kuwadhibiti ama kwenda kuwaadhibu JKT Queens. Mbali na hapo, naiona JKT Queens akiibuka na matokeo mazuri mbele ya Ceasiaa Queens.
Huyo ni Musa MTEWELE akikwambia tusubiri tuone kipi ambacho benchi la ufundi la Ceasiaa Queens watakuwa wamefanya kuelekea mchezo huu, lakini kama maandalizi yatakuwa ni hafifu, basi anawaona kabisa JKT Queens wakifanikiwa kupata ushindi na kwenda hatua ya fainali ya michuano hii ya ngao ya jamii, ikiwa ni ufunguzi mpya wa ligi kuu kwa upande wa kinadada baada ya kwenda kushuhudia nani na nani ambaye atakwenda kutinga kwenye hatua ya fainali.